Shupavu, wenye uwezo. Mungu anataka watu wenye uwezo, wenye nguvu, miili yao katika utendaji wa mambo mbalimbali, wasiojililia lilia konzo konzo konzo. Wajita wanaita akajoroboke, yani kajoroboke, akajoroboke. Yego mwana wasu kajoroboke kako hivi tu. Kajoroboke. Wakuria wanaita akarosu. Akarosu yani kenyewe kako namna hii, akarosu. Yani basi utaoa lini? Bado najiandaa hivi. Basi una nyumba? Nilifyatua tofali 10 lakini zikanyeshewa mvua. Basi bwana una ng'ombe? Hamna. Niliwahi kufuga kuku akachukuliwa na mwewe. Yani sasa hakawezi kudhubutu kufanya jambo lolote, hakawezi, kachovu. Israeli waliutikisa ulimwengu, wakawatisha wa Misri kwa mambo yao. Semeni amina, semeni amina. Ukimweka kwenye majengo yanapigwa, ukimweka kwenye kilimo kabisa, yani analima. Wasukuma wakiwa wanapiga palizi, utakuwa unaona tu mgongo gongo gurila batu wakaruki wa wa ya sababu kuno wa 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 wa, ni mgongo tu unang'aa, maana ameshatupa shati. Wazee wa Kiha wa zamani walikuwa naweza wakapiga jembe, wanafanya kazi. Sasa hivi ninasisitiza kazi. Tunaingia kwenye kizazi cha wazembe, kizazi cha masichana mazembe, mavulana mazembe, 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 kazi kukodoa macho kwenye video, mazembe, vivu makubwa. Mzee wa Kiha alikuwa anapiga jembe, anaimba kwa Kiha, ukudia hene kuhuhagiza ukulima kulango we, ukulima kulango, ukudia hene kuhuhagiza ukulima kula, analima. Mwanaume anajua nisipolima familia itaishije hii? Akaya. Kizazi gani hiki? Turudi katika mudi ya Waebrania. Haleluya. Tuwatishe katika kila kona, wakiweka kwenye uhasibu, piga kazi, piga kazi usekretari, piga kazi wewe, piga kazi kwenye ualimu. Yani hakikisha mpaka wanafunzi mpaka wanasema huyu teacher akiingia mwanangu, yani matilio yanapanda. Yuko vizuri, yuko vizuri. Najua wanafunzi hayapendi hata mwalimu mchovu mchovu, yanasema mwalimu mchovu hana hata wateja huyu. Taki uingie hata kwenye fani yako. Uliamua kuwa mwalimu, onyesha ualimu wako. Come on. Uliamua kuwa nesi, nesi kweli, sio kanesi kapiga story tu. Wagonjwa wamejaa wanasubiri sindano, anasema ngoja na chati chati, ngoja wawe wengi, nasubiri subiri wawe wengi. Ningekuwa in charge hospital mimi hapo, fika unakazoa sijui mtama kwanza. Ulikuja unasema unaomba kazi, kazi ndio hii sasa, fanya. Jamani, haleluya. Uliamua kuwa mchungaji, chunga. Haleluya. Inanyesha mvua, tembelea nyumba kwa nini? Nyumba kwa nyumba. Niliamua kuwa mchungaji, nikisimama kuhubiri ni kuhubiri kweli. Kwani unaona nahubiri kikonzo hapa? Come on. Nafanya kazi yangu hapa. Ndio maana jasho linatoka. Imeandikwa utakula kwa jasho. Na kuhubiri na kwenyewe, unajua jamani, Yesu anakuja. Unajua Yesu akija mara ya pili hali inaweza ikawa mbaya. Tubuni basi, ha? Tubuni na kurejea. Anambia wewe toka hapo. Tumlete hata PF. Jamani, haleluya. Samahani wachungaji wenzangu, ninachosema tu tukomae na kazi tuliyopewa. Waebrania walimtisha Farao kwa kazi zao. Akaogopa Farao, akasema haya majamaa haya tusipoyatendea kwa akili tunakwisha. Tuyatendeeni kwa namna gani? Kwa akili. Waliwatisha, waliwatisha,.